Ya mpenzi mtazamaji wa Baddest TV, channel yako pendwa ya kila siku ambayo inakurushia kipindi cha Mtafutaji na vipindi mbalimbali hapa hapa. Ukiwa kama mpenzi mtazamaji wa Baddest TV ambaye bado hujasubscribe, kulike na kushare katika channel yetu, huu ndio muda wako sasa wa kusubscribe. Unasubiri nini ili upate madini mbalimbali kutoka hapa hapa? Siku ya leo katika kipindi cha Mtafutaji nitakuwa na mgeni mwanadada mashuhuri ambaye ameweza, amethubutu na ameweza. So unachotakiwa stay tuned hapa hapa Baddest TV, nitarudi baada ya short break. Ya mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, leo nitakuwa na mgeni hapa hapa katika kipindi cha Mtafutaji katika channel yetu pendwa ile ile ya Baddest TV. Mgeni huyu ni mwanadada mmoja ambaye ameweza, amethubutu katika swala zima la ujasiriamali, akaweza kujiajiri na kufanya vitu mbalimbali na kuweza kujisimamia yeye kama yeye na sio kumtegemea mtu mwingine. Karibu mgeni, ningependa ujitambulishe, unaitwa nani ili mpenzi mtazamaji akufahamu kwa undani zaidi. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Happyness Chacha, ni mjasiriamali wa biashara ndogo ndogo
Okay, una miaka mingapi?
na miaka 21.
Mpenzi mtazamaji ambaye anakuangalia sasa kupitia Baddest TV katika kipindi cha Mtafutaji, angependa kujua historia fupi ya biashara yako na ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Historia fupi ya biashara yangu, nimeanza mwezi wa pili mwaka huu 2018, lakini wazo la biashara hili lilianza toka mwezi wa 12, lakini kufunguliwa rasmi kwa kefu hii kumeanza mwezi wa pili, na nilianza na mtaji wa 3 million.
Okay, ulishawahi kufanya biashara nyingine tofauti na hii au hii ndio biashara yako ya kwanza kufanya?
No, sio biashara ya kwanza. Hii ni biashara yangu ya pili. Biashara yangu ya kwanza ilianza mwaka 2013 mara baada ya kuhitimu kidato changu cha 4.
Okay, katika hii biashara yako mpya sasa, ni kipi kilianza kati ya wazo au mtaji?
Oh, lilianza wazo na wala sio mtaji, kwa sababu huwezi kuanza kitu kama huna msingi, na msingi wa biashara ni wazo na wala sio mtaji.
Mpenzi mtazamaji, nadhani unampata vizuri dada yetu au mgeni wetu hapa leo katika kipindi cha Mtafutaji katika Baddest TV. Okay, ningependa kujua familia yako hasa ina mchango gani katika biashara yako au ni kitu gani unakikosa kutoka kwao?
Okay, the only family I have is my mom. So napenda kumshukuru sana mamangu kwa mchango wake mkubwa since niko mdogo mpaka hapa nimefika. Amenilea, amenionyesha mapenzi, amenipa support katika vitu mbalimbali ikiwepo elimu, business, na pia amekuwa mtu wa kuniombea daily. So nampenda sana mamangu kwa sababu mamangu amekuwa ni chachu ya mafanikio yangu. Mamangu pia amekuwa ni msaada mkubwa sana katika familia yangu, ananisupport by everything, by any means. Mamangu ndo kila kitu.
Okay, asante sana. Mpenzi mtazamaji ambaye anaangalia kipindi kwa sasa, angependa kujua kwamba ni mafanikio gani hasa umeweza kuyapata kupitia hii biashara yako.
Okay, ukiachana na ile biashara ya zamani, ukija kwa hii business mpya, mafanikio ambayo nimepata ni mengi. Kwanza unaweza ona mimi ni mwanafunzi, mahitaji yangu mengi ya chuo yanategemea hii biashara, na pia nimepanga nalipa kodi kupitia biashara yangu. Kila kitu ninachofanya ambacho kinahitaji kipato, pesa inatoka kwenye biashara yangu.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji angependa kujua kwamba ni changamoto zipi hasa ambazo umeweza kukutana nazo kipindi unaanzisha biashara yako hii.
Yeah, changamoto zipo. Changamoto zipo, lakini one of the biggest changamoto ambayo nimeipitia kubwa sana ni hii ya kwamba nimeanzisha hii biashara mwezi wa pili, ambacho kilikuwa ni kipindi cha mitihani chuoni. Kwa hiyo unaweza uone jinsi gani nilikuwa nagawa muda, mimi mtu mmoja nishughulikie, labda nifate vifaa vya kefu, niangalie rangi imepakwaje kefu, nimsimamie fundi anatengeneza viti, niangalie vitu vimeendaje kefu, nitafute mfanyakazi kwa sababu siwezi kuuza peke yangu. Alafu pia uangalie nitapataje muda niweze kusoma ili niweze kufanya nini mitihani yangu, kwa sababu kusoma ndio kitu kikubwa sana ambacho niko nacho sasa hivi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana hiyo, lakini hizi changamoto zingine za kusumbuliwa, sijui kupigiwa simu, is normal kwa mtoto wa kike, kwa sababu hata kama hauko na business unafanya, hiyo changamoto kwa msichana yote lazima iwepo.
Okay, ningependa kuuliza jinsi gani unaweza kumeneji masomo yako pia vile vile at the same time na biashara.
Kila kitu kinawezekana kama unajituma, kama unakipenda. Mimi vitu vyote viwili ninavyovifanya navipenda. Kwanza naipenda elimu yangu.
Pili, napenda biashara yangu. Vitu vyote navifanya kwa wakati mmoja kwa sababu navipenda vyote. So ukiwa na mapenzi na kitu, utafanya kila linalowezekana ili kile kitu kifanikiwe. So mimi nachoamini, kwanza ukipende kitu unachokifanya na ujue nini unataka na wapi unataka ufike, utaweka juhudi katika kukipata. Hivyo tu.
Okay, unawezaje kuwashauri au ni vitu gani Watanzania wengi vijana wajasiriamali wanashindwa? Maanake ukiangalia vijana wengi wanaanzisha biashara mbalimbali kama kuuza chipsi, kuchoma nyama, migahawa mbalimbali, lakini mwisho wa siku wanaanguka. Ni mbinu gani hasa ambazo wanatakiwa wazitumie au ni mbinu gani hasa wewe ambazo umeweza kuzitumia na kuendelea kusonga mbele mpaka sasa?
Yeah, kama nilivyosema, unaweza ona distance between pale nilipopata wazo la business mwezi wa 12 na business imekuja kustart mwezi wa pili. So unaweza jiuliza hapo katikati nilikuwa nimekaa nafanya nini? Ndio vitu kama hivi. Nimewezaje kuteka soko? Mimi ukiniangalia nimetengeneza brand, simaanishi company au na nini, nimetengeneza brand ya jina. Watu wengi wanapenda kuniita Madam. So nimechukua lile jina Madam, nimeipa product zangu, nikasema well, nitaanza kutumia hizi social medias kutambulisha project yangu. So daily nilikuwa nikipata hizi event naandika my new project is coming, my new project is coming, Madam project. So watu waliokuwa wananisupport walikuwa wanapost kwenye social medias, wanaweka attention ya watu, umeona? Wanaandika Madam new project is coming. So kila mtu anakuwa anajua ni project gani, project gani. So when nilivyoianza kila mtu akasema oh, kumbe hii ndio ilikuwa new project from Madam. So ndio maana nikaamua kusema my products zitakuwa na majina ambayo yamekuwa branded by my name. Hii nickname inaitwa Madam. Unaweza ona maziwa yanaitwa Madam Milk, juice zinaitwa Madam Juice na hivyo.
Sana. Umeeleza vizuri sana ulikotoka mpaka hapo ulipo, ndoto yako ni ipi hasa katika haya maisha wewe kama wewe?
Okay, yani ndoto zangu mimi au malengo yangu makubwa ni katika nilivyoifungua hii kefu, nilikuwa na target nifikie kwenye kampuni ambayo itakuwa ina produce products zinazotokana na maziwa. Sana sana itakuwa ni vitu vya kula. Kama tunavyojua maziwa ni moja ya products zinazoweza kutengeneza vitu mbalimbali vya chakula. So natamani kufika kuwa na kampuni yangu itakayokuwa ina produce au ina sell vitu ambavyo vinatokana na nini? Na maziwa.
Okay, asante sana. Ni ushauri gani hasa unaweza kumpa kijana mwenzako, kijana mfanyabiashara mwenzako ambaye anakutizama kwa sasa katika hiki kipindi cha Mtafutaji hapa hapa katika channel yetu ya Baddest TV? Ushauri wako hasa ni upi?
Yeah, ushauri wangu ni ule ule kwamba vijana wasikate tamaa. Yaani kikubwa ni usikate tamaa. We usiangalie jinsia yako, usiangalie watu waliokuzunguka, usiangalie wangapi wamefeli, usiangalie wangapi wameshindwa hiyo biashara yako. We unatakiwa kuwa na ile self confidence kwamba ujiamini, wewe ni wewe and nobody else anaweza kuwa kama wewe. Kitu kingine ambacho nashauri vijana wenzangu, hasa kwa wasichana, naomba kwanza nitoe upendeleo sana kwa watoto wa kike. Mimi nawapenda sana wasichana kwa sababu napenda kuona wasichana wanafanikiwa, napenda kuona statistics zile za matajiri wasichana wawepo wakiongoza, napenda. So ushauri wangu wa kwanza kwanza waendee watoto wa kike. Maendeleo kama nilivyosema mwanzo kwamba hayajalishi jinsia, ila tu yanajirisha wewe ni jinsi gani unataka kuendelea. Umeona? Kwa hiyo nachowashauri vijana wafanye kazi sana, wapende sana kufanya kazi, wapende sana kujituma na wapende sana kutumia vitu vyao kuliko kutegemea vitu vya kupewa sana.
Ningependa nikuulize swali moja la mwisho, swali la kizushi. Vipi, una mpenzi? Na kama una mpenzi ni jinsi gani anakupa support katika biashara yako?
Okay, msema kweli ni mpenzi wa Mungu siku zote. Mimi ninaye mpenzi. Of course ninaye mpenzi na nampenda na namheshimu kama anavyofanya kwangu. Mpenzi ana msaada mkubwa sana kwa sababu furaha siku zote ipo kwenye mapenzi, japokuwa pia mapenzi haya yanaleta uchungu. Lakini mpenzi wangu mimi ananisapoti. Kwa kusapoti mtu sio lazima akupe pesa nyingi au akupe pesa. Mtu anaweza kukusapoti kwa kukupa comfort, akakufariji pale unapohitaji ile faraja, na kesho yake ukaamka uko sawa, ukaendesha business zako sawa kabisa.
Asante sana madam kwa kutupa ushirikiano wako katika kipindi chetu cha Mtafutaji ambacho kinaruka hapa hapa katika Baddest TV. So ningependa kutoa shout out zangu to the man behind the camera, Mr. Arnold G Film au Aromatics. Unaweza kumfuata katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Instagram na Twitter, anatumia kwa jina la Aromatics au Arnold G Film. Ni sehemu pekee ambayo unaweza ukapata picha kali ukashare katika mitandao mbalimbali na ukapata like za kutosha. Pia ningependa kutoa shout out kwa mwanangu Benny House of Fashion, sehemu pekee ambayo unaweza ukapata pamba kali kama hivi na ukapambaika vya kutosha. Sehemu hiyo iko Tabata stand au Tabata Migombani. Unaweza fika pale kwa mwanangu Benny House of Fashion, nadhani unaweza ukapendeza na ukawa bling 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 kama hivi. Asante sana. Tukutane wiki ijayo kwenye kipindi kinachokuja. Asante.